Mbali, sawa? Ni karibu tu kuzoea, sawa?
Kisu, hii yote itakuwa miliki yako. Kweli?
Yote hii itakuwa ni miliki yangu mimi.
Ndiyo. Kulsumu, mshike mkono, si unajua mwoga.
Ndiyo, ila mimi naogopa.
Hapana, usitakiwi kuogopa.
Na ukiendelea kufanya vizuri, Malkia atakupatia vitu vingi sana.
Karibu uangalie.
Oh, pazuri. Kwa hiyo hivi vyote pia vitakuwa ni vya kwangu mimi.
Ndiyo, vyote ni vya kwako, na kadri unavyozidi kufanya vizuri, tutakupa vitu vingi zaidi ya hivi.
Hawa ndege, samaki,
Kila kitu ni cha kwako, si ndio Kulsumu?
maji,
Ya kwako.
Na kunanukia vizuri.
Kuna harufu nzuri, maua mazuri, kuna maji, yote utafurahia. Malkia, kuna vitu vingine atakupa, kuna mahali pengine atakuonyesha. Sawa? Sawa.
Kulsumu pia hongera. Naona uoga umepungua. Kazana kumfundisha.
Sawa Malkia.
Endeleeni. Huwezi kusema, si ndio?
Alinipiga.
Acha papara.
Unashangaa, unashtuka.
Eh?
Umenielewa ninachokiongea au bado una wengi?
Nimekuelewa.
Umesemaje?
Namtaka mwanamke wangu.
Unamtakaje?
Nimtoe duniani. Sasa mimi duniani naendaje jamani? Blaza.
Sio kazi yako. Huna brother hapa. Sawa? Au ushakutana na ndugu kama sisi? Sasa upe kazi kaache mawenge. Kitakachomkuta kuliko kinachotaka kumkuta huyo mke wako. Sitaki malumbano ya hoja. Nataka uelewe ninachokwambia. Mzee Divo, safari hii nitaisimamia mimi mwenyewe.
Na ole wa kuishindwa. Endapo utashindwa, utaturudisha nyuma sana.
Sina cha kushindwa. Kama akishindwa kutuletea, hata yeye anafaa pia.
Mimi tena jamani, namleta kwa Mungu tena namleta.
Unaifahamu kazi yako?
Eh, kumleta mpenzi wangu hapa. Blaza, lakini nirudishe duniani blaza.
Itakiwa blaza.
Kimya. Kimya.
Blaza.
Utapewa adhabu ambayo huistahili.
Naomba umpe kitu ambacho kitamfanya atoe mawenge na akienda kwa Wesida azipakazi. Sio tena awe blaza blaza nyingi. Akienda huko ajijue yeye ni nani na kimempeleka nini. Asituletee utoto. Bado ana wenge sana. Kwa hiyo mpe kinachomstahili ili anapoenda akafanye kazi. Kuanzia sasa huna ndugu duniani, huna rafiki duniani, huna jamaa duniani. Na rafiki zako kuanzia sasa na ndugu zako ni sisi. Chochote utakachoenda kukifanya huko tutakuwa tunakijua.
Endapo utaenda kinyume na ukasahau ama ukapuuzia ulichoagizwa, tutakuvisha nyama na tutakula nyama yako.
Lolote unalolifanya huko tunalifahamu.
Mimi niko nyuma yako, hatua kwa hatua, ili usijisahau. Maliza kazi tuondoke.
Na unaweza vipi kufika duniani?
Uwezo wa kufika duniani kwa sasa unao, na unaweza kufanya chochote unachokitaka ukifika huko, ila tunamtaka hayupo duniani kwa sasa.
Ardhini? Kuwa mpole, sikiliza maelekezo.
Huna cha kushtuka, kwa sababu hata yeye si mali yako tena, na ukishamleta hapa ndio utajua kwa nini tunamhitaji. Tutakupa mbinu kwa siku nyingine, ila tunataka kujua upeo wako wa akili unafanyaje kazi. Naomba niende, sina la ziada tena.
Endelea na majukumu yako.
Kulsum, unasikia? Alifanya nini? Sio kumpiga, alimpiga sana. Anapigwa anaitwa Malkia Kulsum. Muda mwingine tulikuacha tu makusudi, japo Kulsum hakukuangalia, lakini mimi nilikuwa nafuatilia. Nilitaka nikuache makusudi ili ujifunze, upate uchungu wa kupigwa kiasi kile, na wewe upambane siku moja umpige kama vile.
Kweli kabisa Malkia, maana sijawahi kumuona Zaituni akiwa hivyo hata siku moja, lakini siku ile kaniongopea.
Kama unahisi hajapigwa, subiri uone. Unaona? Mwili mzima unamuuma huyu. Afu kapiga. Apige angekuwa hivi. Kapigwa. Haya, tuachane na hayo kwa sababu ushajua Zaituni ni mtu aina gani. Sasa hivi kaanza kuwa muongo, anapigwa anakuja kudanganya, utauliwa. Tunafanyaje ili kumuokoa mpenzi wa Kiti? Kwa sababu Kiti wetu hawezi akakaa na furaha endapo furaha yake haioni. Zaituni, tunafanyaje? Unaogopa?
Haina haja ya kunishirikisha sababu mimi sina nguvu zozote za kupambana nao.
Hatujakwambia unaenda kupambana na Mirax. Mawazo yako ni muhimu.
Malkia, tunakusikiliza wewe, tufanye nini ili tumuokoe?
Mimi wazo langu ni moja tu. Tuwe tu makini kwa sababu hatuwezi kujua wana mpango gani na kwa nini wamemchukua. Hilo tu.
Haijalishi watakuwa na mpango gani, wala watakuwa na malengo gani, wala watakuwa wanamtaka wa nini. Ninachotaka tumlete mpenzi wa Kiti katika himaya hii. Basi. Sasa mpenzi wa Kiti na Kiti na Imani wanapendana, wanapendana sana tu. Kwa hiyo kama sio Kulsum peke yako, tutaongozana wewe na mimi na Kiti. Endapo mpenzi wa Kiti atamwona mpenzi wake, lazima tu atatamani kumfuata, na hapo itakuwa rahisi hata kumchukua. Lakini tukienda sisi peke yetu, anaweza pia akatuogopa, ila akimwona mpenzi wake anaweza akawa hana wasiwasi sana.
Kwa hiyo mimi mnaniacha wapi muda huo?
Utalinda himaya.
Mimi sio ngogwe.
Kama upo tayari kwenda kupambana na Mirax, twende. Upo tayari?
Nitaenda kupambana naye.
Hapana Malkia. Tukitangulizana na dhaifu tutakuwa dhaifu tu. Baki ulinde himaya ujifunze.
Tatizo langu kila siku ni dhaifu.
Basi sijawaita hapa ili mlumbane. Kulsum, tuliza hasira zako. Zaituni, punguza hasira zako. Unapoambiwa ukweli inabidi ukubali.
Hapana Malkia. Siku zote huwa wananiona mimi dhaifu, hata kwenye kazi. Siku zote ukimwona mwenzio dhaifu ndio mwanzo wa kumpa mwenzio udhaifu.
Zaituni, mimi ndio Zaituni. Nimeondoka na Kiti au na mgeni. Nimefika kule baada ya kumwona adui ambaye mimi namfahamu na nishawahi kupambana naye, nikakimbia nikamwacha mgeni. Wewe ndio Malkia. Ungenipa mimi jina gani? Ungeniita mimi jasiri, shujaa, mpambanaji? Niambie Zaituni, ungenipa mimi jina gani?
Hakuna jibu, jibu ni kimya, si ndio? Kama unajibu niambie, labda ungeniita shujaa ujasiri nikuite hivyo. Jibu ni kimya. Sasa kama ni kimya, Kulsum na imani utakuwa ushaelewa mpango wangu unamaanisha nini, si ndio?
Ndio Malkia.
Kulsum, mimi na wewe pamoja na Kiti. Kiti atakuwa kama chambo, tutaenda kumuokoa mtu wetu. Zaituni, haijalishi utakuwa umependa umekasirika, ni amri, utabaki katika himaya hii.
Sawa, nitabaki, ila mkiendelea kuniona dhaifu ndo nitakuwa dhaifu zaidi. Kwa sababu kila siku huwa mnaniona dhaifu. Nilienda duniani mkaniona dhaifu pia.
Ya duniani yalishapita Zaituni, kwa nini uhifadhi vinyongo?
Lakini mbona yeye alienda akaenda kupata mimba, hamjamfanya chochote?
Unajua sasa hivi yuko wapi? Unajua ni tabu gani anazozipitia? Ndio maana sitaki mumuone, kwa sababu mtamhurumia. Endapo nitawaonyesha yuko wapi na anafanya nini, lazima mtasema Malkia una roho mbaya. Ndio maana sitamani hata siku moja mmuone. Najitahidi kila siku kumfanya asionekane, kwa sababu nikiwaonyesha wote mnaweza mkanikimbia, mkasema Malkia una roho mbaya, kumbe kayataka. Na wewe kama unayataka endelea. Naombeni muondoke. Kulsumu, muda ukifika nitakuita ili twende kwa mtu wetu pamoja na Kiti.
Sawa Malkia.
Kaa makini na Kiti, msimfanye akajutia.
Unaniangalia nini? Umempa baki naye.
Nilikwambia nitakufundisha vitu vingi sana. Sawa? Na leo nitakufundisha jinsi ya kupaa, sawa? Haya, lete mikono yako na ufumbe macho. Fumba macho. Haya, twende turuke.
Chini mbali.
Usiogope, sawa? Nakufundisha hivi ili siku moja uje upae mwenyewe, sawa?
Kweli.
Utakuwa unafanya mambo haya mwenyewe, sawa? Sawa. Usijali, sio mbali wala hatuwezi kudondoka, sawa? Utakuwa Usiogope.
Ninaogopa.
Chini wala sio mbali, sawa? Ni karibu tu kuzoea, sawa? Haya, turudi chini, sawa? Usijali. Hapo utazoea, huu ni mwanzo tu, sawa? Vingi zaidi utavijua, sawa? Pia kuna vingine atakufundisha Malkia. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya awali tu, sawa? Haya.
Tujitahidi
Sawa Malkia. Malkia. Basi Malkia, mimi naona tumwache Kiti aende.
Kweli kabisa, Kiti lazima aende kama chambo.
Ni kweli. Jicho langu litakuwa kwake na la kwako na uhakika litakuwa pale pale.
Kiti, usiogope, sisi tunakuangalia, sawa? Tunakulinda. Usiogope.
Uwe makini.
Usiogope.
Ni mtego mdogo sana huu Malkia. Lazima atanasa.
Kweli Kulsum, leo lazima tumpate mtu wetu.
Kweli tumepambana sana, basi leo ni mwisho. Sawa, ngoja tuendelee kumwangalia.
Kweli, kuja tusubiri.
Ukafanye kile ambacho unaamrishwa na ukitekeleze ipasavyo. Kisha
Ni kweli, na anaonekana yuko peke yake. Sidhani kama hiyo kazi inakushinda.
Haiwezi kushinda.
Sawa, unapaswa kwenda. Tuko nyuma yako, hatua kwa hatua. Usijali kuhusu usalama wako, sababu ulizonazo pia zinakutosha sasa hivi.
Tupo na wewe hatua kwa hatua na tunakuangalia chochote kile utakachokifanya. Tupo
Ukiona kuzidiwa, usisite kuomba msaada. Unaweza ukaenda. Acha tupime ubongo wako. Kama kweli unafanya kazi, kwa anavyoonekana anaweza kuifanya kazi vizuri. Tungoje majibu.
Wewe tusubirie namna atakavyokuja.
Umevipenda? Kama vingi.
Ila vya kwako vimeiva, vya kwangu havijaiva.
Kiti, wewe rudi tu. Nenda kwa Kulsumu pamoja na Malkia. Mimi nataka niondoke kidogo.
Kwa nini sasa?
Wewe nenda tu.
Alafu nikipotea?
Hauwezi kupotea tena kama kipindi kile. Haitajirudia, najua utakuwa salama.
Sawa. Alafu nikifika wakiniuliza niwaambieje?
Waambie Zaituni kaenda mlima Ligwasu. Ameenda kutafuta nguvu. Nimechoka na masimango yao.
Sawa. Kwa heri.
Sawa. Wewe makini eh?
Sawa.
Mimi sio jeuri mama.
Lakini mbona unaonekana kama una huzuni?
Kule kwenye himaya yetu Malkia kila siku ananiambia mimi ni dhaifu, sina nguvu na siwezi kufanya lolote. Kwa kuwa sina nguvu, ngoja niende zangu huko mbali nikatafute nguvu zangu mimi mwenyewe.
Hakuna jini asiyekuwa na nguvu. Wewe una nguvu nyingi, ila hujajua kuzitumia vizuri wala ipasavyo. Je, unaweza kuambatana na mimi nikakufundishe nguvu?
Fundisha?
Ndiyo.
Sawa, naweza nikafuatana na wewe,